Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, sehemu ambayo tunakupa fursa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Lakini kubwa, usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho utakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika makada CCM waanza kupanga safu 2025. Lubinga asema CCM ilishapiga marufuku hadi kwenye kanuni zake, yaonya watakaobainika watashughulikiwa kweli kweli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Manusura ajali ya bodaboda afunga ndoa uwedini, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika mswada bima afya kwa wote Novemba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Mboya ibuka na hatua nyingine, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika NMB yageukia afya jimboni kwa Ndugai, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mke wa Rugemalira asimulia miaka 4 ya giza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi Jumatatu ya leo likiandika Samia atua Marekani akutana na Watanzania. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Zanzibar Leo, lenyewe limeandika Hemedi azindua programu kuza ufaulu kusini Unguja. Zanzibar imepiga hatua dhidi ya ukimwi Shajak, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Vyama vya siasa vyaombwa kuwapa nafasi wanawake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Wema kuimarisha mitaala kupatikana matokeo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. India kusaidia kukuza ujuzi wa utaalamu Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Rugemalira atoa ahadi kwa serikali, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika waziri siogopi vitisho, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Bawacha tunalaani polisi kwa kutuvuruga, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika manispaa ya ridhia gulio nguo machinga, habari katika ukurasa wa 4. Chongolo aonya wanaochagua viongozi wa CCM, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia ukurasa wa 15 wa gazeti la Nipashe umeandika waziri atilie shaka wanasiasa waliopita, habari imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Mwinyi aweka wazi sababu kuwatumbua watendaji wake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe michezo na burudani limeandika 11 bora wenye thamani kubwa EPL kwa sasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo na burudani limeandika Azam yageukia VPL yaipotezea Pyramids, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti la Majira. Majira lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya waahidi ulinzi wa wawekezaji, yasema haitavumilia kuona wakinyanyaswa, yasisitiza maendeleo kupewa kipaumbele, yataka wakulima wa zao la kahawa nchini wanufaika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Simba Chawene siogopi vitisho, atuma salamu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Mgongolwa, Rais Samia ameonyesha mfano viongozi nanyi ondokeni ofisini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Wanakijiji wakataa mkataba uchimbaji wa makaa ya mawe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika makada watatu upinzani wa hamia CCM, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwangaza. Mwangaza, habari iliyopewa kipaumbele ni neema TRC vichwa vitatu kubeba tani 6,000. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwangaza. Mwangaza limeandika sababu 11 Samia kutosha urais 2025. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mahututi wengi hospitali ni corona serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Mwangaza limeandika Simba Chawene awa mbogo uhalifu mitandaoni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwangaza. Dubai kutoka jangwa hadi mji wa kifahari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwangaza. Mwangaza pia limeandika kuvimba kwa mwili wakati wa ujauzito. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwangaza. Lakini pia Mwangaza limeandika ukuzaji mitaji SMEs kwa kutumia masoko ya mitaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwangaza katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe limeandika wawekezaji wenye viwanda kulindwa. Kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa aonya kwamba hatovumilia kuona wakinyanyaswa kwa namna yoyote. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika CCM haina masihara katika kutetea wakulima. Katibu mkuu atoa agizo kwa NFRA kuhakikisha mahindi yananunuliwa kwa wakati. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Simba Chawene awawakia wanaomtishia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini Samia apokelewa kwa shangwe nchini Marekani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Shaka awapa kibarua kizito madiwani nchini. Kibarua gani? Gazeti la Uhuru limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia Pinda asambaratisha ngome ya upinzani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika walimu mbaroni kwa tuhuma za kuvujisha mitihani darasa la 7. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ninalo Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Sumaye azungumzia safari ya Rais Samia UN, asema akiwa huko atakutana na viongozi wengine wa dunia. Imani yake Tanzania inahitaji kuendeleza kutambulika kwake duniani kwa viongozi wa juu kuzunguka mataifa mengi iwezekanavyo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika serikali itaendelea kuwalinda wenye viwanda Majaliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ujerumani kuendelea kushirikiana makumbusho ya taifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mabalozi waaswa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti lenyewe kata kiu ya michezo na burudani lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele, jipangeni tuwapasue, Simba ya upiga mwingi Mazembe yapiga bao la kideo, Nyomi laweka rekodi kwa Mkapa, Morrison Sako wafunika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Yanga yatolewa yaja kivingine, ni Rivers 1 Yanga 0, mchezo uliopigwa huko Nigeria. La Liga leo Jumatatu, Barcelona versus Granada saa 4 kamili usiku Camp Nou. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Katika ya michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti la Mwangaza, Mwangaza michezoni lenyewe limeandika mnyama aliwa live kwa Mkapa, Simba Day, Yanga yatupwa nje ligi ya mabingwa, yalia figisu corona. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwangaza michezoni Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.